Wanandoa hawa wanaishi msituni katika kisiwa kimoja karibu na ufuo, na siku moja wanaona mtu wa ajabu akitambaa kwenye mchanga na yupo uchi na hawezi kusimama na ameshika kisu na anapiga kelele zisizoeleweka kwa lugha wasioielewa. Je, huyu jamaa ni nani? Na je, mbona awe uchi na kuongea maneno yasiyoeleweka? Je, anafanya nini baharini peke yake? Mimi jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Aya, twende kazi. Jina la jamaa huyu ni Salvador na anafanya kazi kama mvuvi wa bahari kuu akivua samaki aina ya tuna, papa na vitu vingine nje ya pwani ya Mexico. Ni kazi ya hatari, lakini ndiyo kazi inayomlisha yeye pamoja na familia yake. Na siku moja anaamua kwenda baharini kwa safari ya siku mbili ili kuvua samaki. Msaidizi wake katika uvuvi anapatwa na changamoto inayompelekea kutohudhuria safari katika siku hii. Hivyo basi anahitaji mtu wa kwenda naye. Kwa hivyo anamtafuta kijana mmoja anayeitwa Pinyata. Pinyata ni kijana wa kawaida tu na hana uzoefu wote katika mambo ya baharini, lakini kwa sababu ya safari yenyewe haikuwa siku nyingi, hivyo aliamua kujitolea kwenda naye. Kwa hivyo Salvador na Pinyata wanaingia kwenye mashua na kuelekea bahari ya Pasifiki. Na kwa muda wa siku mbili wanavua samaki na wanapata takribani pauni 1000 za samaki wa kutosha kuuzwa watakapofika nyumbani. Na kwa hivyo kila kitu kinaendelea vizuri hadi mwishowe wamemaliza kuvua na wanageuza mashua yao kurudi nyumbani. Ghafla bin vu, mvua kubwa na radi kubwa, dhoruba kubwa inapiga mashua yao na kupelekea mashua yao kuanza kujaa maji. Jambo hili linamwogopesha sana Pinyata kutokana na umri wake mdogo na kutozoea hali ya baharini. Hivyo wanaamua kusaidiana kwa sababu makosa kidogo tu wanajipata ndani ya bahari. Hivyo Pinyata anatumia ndoo kutoa maji kutoka kwenye mashua, huku Salvador akijaribu kuendesha boti hiyo na kuvuka mawimbi makubwa. Hatimaye kwa bahati nzuri, baada ya muda dhoruba inaanza kufifia na hapa Salvador anaweza kuona ardhi. Wako karibu saa 2 kutoka ufukweni. Na hapo ndipo mara kwa bahati mbaya injini ya boti yao inaanza kusumbua na muda si mrefu inazima isifanye kazi tena. Kwa hivyo Salvador anachukua redio yake na kumpigia simu bosi wake na kumwambia wanahitaji msaada, maana wamekwama baharini hapo na injini ya boti yao ilikuwa imeharibika. Bosi anamuulizia kuhusu eneo walipo, lakini tena kwa bahati mbaya GPS yao ya kwenye simu imeacha kufanya kazi. Na mbaya zaidi, dhoruba na mvua kubwa yenye radi inaanza kunyesha tena. Boti yao inarushwa huku na huku, na wakati fulani mawimbi yanainua boti yao juu zaidi kabla ya boti yao kushuka. Hapa Salvador anatambua kwamba pauni 1000 za samaki walizokamata zinafanya mashua yao kuwa nzito na kufanya wazidi kuzama baharini. Kwa hivyo wanaamua kutupa samaki wote walizovua baharini hapo na kurusha kitu chochote chenye uzito kama vile barafu ya ziada na mafuta ya ziada hapo baharini ili kupunguza uzito. Na kuongezea mwiba kwenye kidonda, redio yao ya mawasiliano ilikuwa imeharibika tayari. Na kufikia hatua hii, Salvador pamoja na Pinyata wamekuwa wakitoa maji kwenye mashua kwa muda wa zaidi ya saa 2 kabisa. Na kumbuka mtazamaji wangu, hivyo uwezekano wa kuendelea na safari hii ni mdogo sana, na hili linampelekea Salvador pamoja na Pinyata kuchanganyikiwa na kukasirika na kukata tamaa. Na kama unavyojua, wakati usiku baharini huwa kwa kawaida kuna baridi kali sana na kusababisha hali joto kupungua. Hivyo wanaume hawa wawili iliwalazimu kukumbatiana ili kupata joto. Wakati huo huo, huku nyuma nchini, chama cha watafutaji kinaundwa ili kwenda baharini na kuwatafuta Salvador pamoja na Pinyata. Lakini kwa bahati mbaya, dhoruba bado ni kubwa na hali ya giza nene linafanya kazi ya waokoaji kuwa ngumu sana. Baada ya takriban siku 2 bila matokeo, utafutaji unakatishwa.
Siku 5 zaidi zinapita kabla ya dhoruba kukoma, na hapo Salvador pamoja na Piñata wanatambua ukweli kwao kuwa wapo katikati ya bahari, wasijue mahali pa kwenda. Na kuifanya iwe mbaya zaidi, wanahisi njaa sana, hakuna kitu cha kula wala kunywa katika boti hii. Kwa sababu Salvador ndio mkubwa na kiongozi, lazima awe na mbinu ili wapate chochote chakula. Kwa hivyo anatumia muda kidogo na kufikiria jinsi ya kukamata vitu baharini kwa kutumia mikono yake kama vile samaki aina ya kasa na jellyfish. Hivyo wanaanza kula samaki hao wakiwa wabichi kwa sababu hawana namna nyingine ya kufanya. Pia wanakunywa damu ya kasa pamoja na mkojo wao wenyewe kwa sababu pia maji ya baharini siyo mazuri kwa afya. Baada ya muda, siku moja wanabahatika ndege wa baharini anatua kwenye mashua. Kwa hivyo Salvador anainyakua haraka na kuifunga na kisha wanapata kuishi kwa kula ndege huyo kwa wiki kadhaa. Hatimaye mvua ya wastani inanyesha na wanapata kukusanya maji yao ya mvua ambayo wanaanza kunywa. Baada ya miezi miwili wakiwa wanaishi hivi kwa kula nyama wabichi na kunywa maji ya mvua wanapoweza, ghafla Salvador anapata pigo kubwa kwa sababu kadri muda ulivyosonga mbele, Piñata alianza kukata tamaa ya kuishi na kuanza kufadhaika na kupoteza matumaini. Polepole anaanza kukataa chakula na hawezi kuendelea kula nyama mbichi tena, na hatimaye anaacha kula kabisa. Hili linamfanya kuwa mgonjwa sana. Piñata kwa kuona hivi anamwambia Salvador kama itatokea yeye amefariki dunia na Salvador kufanikiwa kuokoka, basi ampelekee ujumbe mama yake mzazi. Ujumbe huu uliwekwa kuwa siri, kwani mama yake Piñata ndiye pekee aliyetakia kujua ujumbe huu. Asubuhi moja yenye mvua, baada ya kupotea baharini kwa muda wa zaidi ya miezi 4, hatimaye Piñata anaaga dunia kutokana na njaa na maradhi. Salvador anaachwa akiwa amevunjika moyo kwa sababu huyo ndiye aliyekuwa mtu pekee wa karibu ambaye walikuwa wanaongea na kuishi pamoja wakiwa baharini hapo. Hata baada ya Piñata kuaga dunia ilikuwa ngumu kwa Salvador, kwani mara nyingi aliongea na mwili wa Piñata. Baada ya siku 6, Salvador anagundua kuwa siyo afya ya kiakili na sio vyema kuendelea kuzungumza na maiti huku akijifanya yuko hai. Kwa hivyo aliusukuma mwili wa Piñata hapo baharini na kuendelea kuishi maisha yake kwenye mashua hiyo iliyopotelea baharini. Na miezi 10 zaidi inapita na Salvador bado yuko hapo hapo baharini akiishi siku hadi siku, akivua samaki kwa mikono yake na kunywa maji ya mvua na kuzungumza na ndege. Lakini siku moja Salvador anaanza kuona aina tofauti ya ndege. Siyo ndege wa baharini aliyozoea kuwaona. Hapana, hawa ni ndege wa nchi kavu. Na kwa mbali anaweza kuona ghafla aina ya kilele cha mlima, na kilele cha mlima kinaishia kuunganishwa na kisiwa. Baada ya kuona hivi, alijawa na furaha, alifikiria labda angeweza kusaidiwa. Mawazo yalimjia kichwani, labda kuna matumaini yaliyopo, labda anaweza kufikisha ujumbe huo kwa mama yake Piñata kama alivyomuomba. Sasa kisiwa hiki kiko umbali wa saa moja hivi, na Salvador alielekeza mashua yake kuelekea kwenye kisiwa hicho, na alipokaribia vya kutosha alipiga mbizi baharini na kuogelea kuelekea ufukweni, na kisha anafika pale huku akiwa dhaifu sana kutembea na yupo uchi. Polepole anatambaa kwenye ufuo ndani ya msitu huo. Na hapo ndipo alipoona nyumba, na wamiliki wa nyumba hiyo wanandoa wanamuona kitambaa uchi na ameshikilia kisu akipiga kelele kwa lugha ya Kihispania. Wanandoa hao wanaishia kumsaidia na kumpeleka hospitalini. Je, kisiwa hichi Salvador alichosaidiwa ni kisiwa gani? Baada ya kupotea baharini kwa siku 438, Salvador alikuwa amepeperushwa umbali wa zaidi ya maili 6,000 kutoka Costa Azul huko Mexico hadi Ebon katika visiwa vya Marshall. Takriban mwezi mmoja baadaye, baada ya kuokolewa, Hatimaye anapata nafasi ya kusafiri hadi El Fortin huko Mexico. Huko anamtembelea mama yake Piñata na kumpelekea ujumbe wa mwisho wa Piñata. Hadithi yake yote aliandika kwenye kitabu na kitabu hichi kilimpa mafanikio makubwa. Kitabu hiki alikipa jina Siku 438. Je, ingekuwa ni wewe mtazamaji wangu umepotea baharini kwa hizo siku zote, ungefanya nini? Niandikie maoni yako kwenye comment section. Mimi hapa jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita, nikutakie wakati mwema, na bila kusahau hii ni July Media. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye makala mengine. Bye.